In the heart of Kenya's North Rift, amidst the vast expanse of nature, lies a developing story, an untold story of resilience, strife, and a longing for peace, peace that lasts. The real actors of conflict, the herders, drawn from the regions in the conflict belts of Kerio Valley, Turkwel Belt, Suguta Valley Belt, Kapedo, Kainuk, Baragoi, Mukutani, and Arabal, extend an unexpected request, an appeal for a transformative journey. During the Love Embraced continued engagement in the region, amidst the expansive landscape where conflicts often brew, a heartfelt plea echoed. A call not for vengeance, but for transformation. The herders, the true embodiments of conflict, fully responsible for the well-being of livestock and shaped for defense of their communities, the real actors and perpetrators of cattle raids who have chosen a new path of change, voiced their desire, a transformative learning experience and exposure program. To Love Embraced, a golden opportunity for going beyond physical to psychological disarmament. An opportunity to create a mind shift that will not only demobilize former combatants, but transform them into allies of peace.
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake.
Answering to this plea was a Love Embraced stakeholder, Interpeace, an esteemed international organization dedicated to preventing violence and fostering enduring.
Na nataka niseme hawa sasa watu ni vijana wazuri sana. Some of the things that they told me to do, wengine walinipatia kama wale, kama akina fulani hawakuji, hawatakuja. It made me even yesterday to send a vehicle around saa 3 kwenda kutafuta wale wengine, wengine wametangulia, lakini bado wanasema, "Kwa nini akina nani hawakuji? Kwa nini akina nani hawakuji? Ama hii si mpango mzuri?" Unaona hizo maneno? Yes, so I had to send a vehicle usiku jana kwenda kutafuta hawa. Na wakale saa ile sasa wameona, hata wameanza kuombana tobacco kidogo, "Habari yako, my brother?" So, na hiyo ndio kitu mzuri, na hapo ndio mwanzo wa amani.
United in purpose, Interpeace, Family Media, Elgeyo Marakwet and Makueni County governments, in collaboration with Parklands Baptist Church and other Love Embraced stakeholders, joined hands to breathe life into this aspiration from the reformed warriors. In the spirit of stakeholders' collaboration, ingrained in Love Embraced initiative, armed with empathy and understanding, minds converged and ideas blossomed.
Hii ndio jambo ambalo limetusumbua, insecurity, loss of lives, na mumeongea yote ambayo inatusumbua.
This was an adventure and a challenge to the herders, just as it was to be an adventure and a challenge to the stakeholders.
Suluhisho iko miongoni mwetu ya kwamba Mpokot, Mturkana na Msamburu wako ndani ya Baptist Church, wametumia means moja, gari moja, mpaka wanaongea, wanajuana.
Otherwise, how are people, former combatants who have always been in conflict, build enough trust to be put together for over a week-long journey of learning? How will the trust be built and maintained, especially because of they are coming from different conflict belts?
Nilisema hakuna Hakuna jinsi tutamaliza hiyo uhasama. Hakuna, mpaka sisi tupendane wenyewe kwa wenyewe. Hata walete ASTU, walete JSU, KDF, it won't solve the problem. Ile itapata suluhu ya maana ni sisi jirani na jirani kuweza kuzungumza na kupendana. Na tuwache utamaduni za zamani. You know, hatuwezi sema watu walikuwa wanauana so tuendelee. Tunaendelea na, and I want to tell this room, hatuwezi endelea, yani mpaka tubadilike.
Vijana wako hapa, some of them are very young, I mean very young men. They are the herders, and the herders that you talk about are the people who are also disturbing the nation in a way, because as they do the living where they move with animals in the border, I mean border areas where they go into, they cause conflict. Hawatasikizana kwa pale na wanakoseana, inaenda mpaka wanauana. Ni vile Mheshimiwa Mutua amesema. Kwa hivyo, kwa sababu tutatembea pamoja na nyinyi, nataka nishukuru sana ya kwamba mmetupatia hii nafasi kutembea pamoja. Mungu awabariki sana.
Led by Interpeace, we conducted a multi-stakeholder collaborative session made possible by operationalizing yet intricate, all-encompassing approach that included national government administration officers' participation and that resonated with shared values, objectives, and desired goal of forging a path toward peace and transformation.
Asante sana kwa kutuweka hapa, kutukaribisha. Nafikiri mkono wa Mungu tu ndio imefanya. Kwa serikali ile watu wanafuata ng'ombe ni machifu tu. Polisi ukiambia fuata, wanasema hatuwezi enda kwa kukufa kwa mali yenu, muende. Ati imekuwa tabia yetu sisi Turkana, Pokot, Samburu wakipigana na Marakwet, ati hiyo that's their culture.
Kwa majina naitwa Senior Assistant Chief Joseph Kamaro kutoka Turkana East. Pande ya Uzime huko wakati huu inaitwa Sokota. Nimetoka upande huo na nimeleta vijana ambaye walikuwa wanataka amani. Hakika leo walisema ya kwamba kutafuta watu kama hawa vile wanafaa ilikuwa ni ngumu kwetu, ilikuwa ni challenge kubwa. Lakini kama kuna kitu ambaye kazi nzuri pia nani amefanya job na wale wengine ni leo tumeleta vijana ambaye kazi yake ni kukimbia na ng'ombe hii kama zai vile tuko vile tunapatia hao kazi. Naona kama tunapoteza wakati za zingine ati tunakaa nini. Mwingine aliniambia hapa imetengenezwa na watu au ni Mungu?
These chiefs finally know that huko ni kwao. They're the ones who get affected. In fact, some of them are also living with a lot of fear. Because when you're told to produce, and you produce, yeah, you know, and we need to really understand, and we need the country to understand that the people involved are human beings. They have names. This chief has an aspiration. We found his fellow chief, her fellow chief, the husband was killed. So she is there, a widow. And it is just a conversation that ends up because of you pay, you pay.
Hii mambo ya kusema tuachie chiefs, tuachie viongozi. No, hawa chiefs si wanatoka mahali hii watu wanatoka. What do they know? They are not also exposed. The people you are with ndio ina influence your thinking. Si ndivyo? Hata huyo chief pia ameshakaa kama hawa. Si ndivyo? Kwa sababu wanakaa na hao kila wakati. And ile ideas we are sharing ni the same ideas.
For these young herders, life has over the years revolved around livestock, their cherished responsibility, and the backdrop against which they confront conflict. But change beckons, a transformative journey awaits.
The military, the police, the peace actors from outside, they have been doing their work since 80s, 90s, and so on. But we have been waiting that the outsiders will come and stop this thing. Kwamba watu ambao wanatoka nje watakuja kutusaidia, kwa sababu kila wakati mnasikia watu wakilia, "Serikali kuja mtusaidie, mtuletee askari, mtuletee bunduki, tufanyie hivi." Na watu wako katika hiyo hali ya kungoja Mtu mwingine akuje afanye hiyo kazi. Na ilifika mahali tukasema kama professionals we have a role to play. We have to give back to the community. Hawa community tumetoka walitusomesha na sisi tukapata ujuzi. Majority wanafanya kazi kwa serikali ama kwa NGOs na wametembea kwa Kenya mzima. Wengine pia wameenda mpaka nchi za ng'ambo. Na ile ujuzi wamepata, ile mambo wamepata, they are enlightened. We are the best place to guide our people.
Preparations ensued, a meticulous orchestration to enable this transformative journey. Herders with hopeful hearts and courage in tow packed and converged for an expedition into the unknown.
Sina wema wa kutosha, siku zangu kuziosha, cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
The herders, filled with an unwavering commitment to transformation, guided by a vision of hope, embarked on a monumental journey, venturing far from their pastoral landscape into Kenya's capital city, Nairobi. Traveling across rugged terrains, some as far as the most interior border points with Uganda, the herders embarked on a daunting journey of faith, leaving behind the familiarity of their home. For many, this was their first venture beyond the pastoral expanse they call home.
Sa tukifika, mjamaa mmoja hapa aliniuliza, ile nyumba, kuna nyumba iko round hapa imeenda mpaka juu. Watu wanaishi? Nikaambia eh. Wanapanda mpaka huko juu? Eh, na wanaingilia wapi? Kwa sababu imekaa kama kabisa hakuna mahali unashika ukipanda mpaka huko juu.
Amidst the vastness of Nairobi, Parklands Baptist Church welcomed the Reformed herders with a red carpet experience and open arms, providing solace and a haven of warmth and human dignity. Here, the herders found more than a sanctuary. They discovered an unwavering embrace, a testament to love transcending boundaries.
Ndani ya mioyo yenu mbadilike, mjue kwamba huyu Mungu ndiye Kristo na ndiye hubadilisha wanaume na wadada, wanakuwa watu wapya. The Bible says the old is gone, the new has come. Mnakuwa watu wa upendo na muedhirisha kwamba kweli Mungu anafanya kazi katika maisha yenu. Nataka kutamka pia prophetically kwamba that North Rift is changing to the glory of God. Hatuwezi kufanya vikundi kama hizi tukatumia fedha na wakati wetu with no effect. We want to declare prophetically the valley is changing.
To receive them were other Love Embraced stakeholders, including the leadership of Parklands Baptist Church, Family Media, Bible Society of Kenya, AIC Kijabe Hospital, Interpeace, Moi University, Silicon Consulting Group Limited, Top Pavers and Construction Limited, Technical University of Kenya, representatives from Tiaty Professionals Association, including the Deputy Clerk, Baringo County Government, Center for Advocacy of Women Empowerment in Kenya, represented by Honorable Dr. Linah Jebii Kilimo, Equity Bank, among others. The herders were not only welcomed, they were embraced, engulfed in a tide of compassion, love, assurance, and support. The sanctuary echoed with prayers, songs, and shared reflections, a transformative service that resonated deeply with the herders. In the congregation's embrace, a newfound sense of belonging and shared humanity, a symphony of hope and unity. Accompanied by their leaders, flanked by an extravagant embrace of love, the herders found solace, a connection transcending barriers. Conversations flowed, communication and dialogue of the hearts that connected.
Kwa hivyo ni furaha yangu leo kuona ya kwamba Mungu amejibu, na ilikuwa safari mrefu kwangu. Ilianza 1995 nilipokuwa tunasoma Biblia, Bible study. Tulikuwa tunaita cell group. Siku hiyo naishi Nakuru. Tulikuwa tunasoma kitabu ya Nehemia. Sasa unasoma kitabu ya Nehemia, Ati alikuwa anafanyia kazi mfalme, lakini saa yote anahuzunika. Mfalme anamuuliza, "Nini unahuzunika, Nehemia?" Akasema, "Nitawezaje kufurahi mkubwa, huko Jerusalem imeporomoka huko kwetu." Mimi nikaunganisha hiyo na kitabu cha Isaya 60, ambaye inasema pia, "Inuka, arise and shine." Lakini hiyo mlango ya 10 inasema watu ambaye huwajui, foreigners, watakuja kujenga. Leo nikianza kwa Nehemia, nikikaa hapa leo, ninaona Isaya imekuja, imejibiwa.
Distinguished guests and pastoralists alike engaged in a dialogue fostering understanding, empathy, and empowerment.
Najua mnaomba kwa ajili yetu. And I can tell you that even since the day you visited us, God has really worked out, I mean, marvelous for us.
Hiyo light, vile Biblia inasema, ukiweka hiyo light chini ya kitanda, hiyo light itaonekana kweli? So most of us, ati kwa sababu tuko busy kwa kazi zetu, hatuna time ya kwenda kwa community, ni kama kuweka hiyo taa kwa chini ya kitanda. Ndio tukaamua kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kusaidia watu yetu, ni sisi.
Sababu Mungu amewajalia mkabaki, wengine walikufa. You guys, each and every person here will give a testimony of how a friend lost life. All these guys, they will give you a testimony how a friend, one or two, three or four lost life kwa sababu ya banditry.
Here, honest thoughts were shared.
These bandits grew in that environment. Na ni mtoto ya mtu ati wanaenda huko. Na barabara hakuna. Haijaundwa, hakuna barabara. Alafu naambia fuata. These people who are here, I'm telling you, these are experts.
Tutaandika na tutaandika yale nyinyi wenyewe mtatuambia. Sisi ile yenye tunafikiria ama wenye na wanahabari wako nayo huko kwa mitambo, watoe tu waseme leo waliuawa wangapi, leo waliwaua wangapi na nini. Kwa sababu maisha ya Mpokot, maisha ya Mturkana, maisha ya Msamburu niko muhimu kama maisha ya Mkenya yeyote ambaye ako na sisi hapa.
Utaona vile jamii wataona, "Sasa we enda tafuta bwana ingine." Na saa ingine huwezi kutafuta bwana ingine kama ulizaa vijana. Na nyinyi mnatakanga mtu azae vijana. Na sisi tunaomba Mungu nisaidie nizae kijana ndio nikuwe mtu ya maana. Alafu sasa unaenda, unajipeleka, unakufa, mama anahangaika. Kweli ungependa msichana wako apitie ile bibi yako atapitia? Na mi najua hakuna mtu anatakia bibi yake mabaya, lakini ile danger mnatu expose saa ile mnaenda kupigana ni kutuacha nyuma na watoto, na ndio hiyo tunaambiwa hameni hapa. Hatuna store ya kuweka mahindi, hatuna, ni kwenda sokoni kuuza na kuleta ya kukula hiyo siku.
Around the tranquil surroundings of the Parklands Baptist Sanctuary, through the Love Embraced initiative and with unending embrace from many distinguished Love Embraced stakeholders, seeds of hope and transformation were sown, a communion of minds, a shared vision for a peaceful and prosperous future.
The joy that we are experiencing today, ama furaha ile tuko naye, ni tukiona hivi, na hiyo upendo izidi katika mioyoni mwetu, katika roho zetu, tuzidi kuhudumiana, tuzidi kupendana. Na hii ni jambo la kupendeza, Chair. I don't think ever this have ever been happened here, Pastor Riggs. This community coming together like we are today, these various counties. And when we engage, tulipoanza tukasema last year, tuta engage counties. We didn't know what God was setting us up for. Pastor Wachira, this was a setup. As we thought we would be going one county after county. But wakati tumeengage, Mheshimiwa, see the goodness of God.
The agents of change had laid a heart commitment even as they transitioned to Makueni County for learning.
Hawa watu wanaweza kuwa exposed huku wanaenda kusoma, wataona Makueni, waone another country that looks like theirs.
As the visit drew to a close, treasured memories were captured, momentous memories created, encapsulating newfound bonds.
With hearts enriched and souls invigorated, the herders departed to explore and experience Makueni County, one of the best-run devolved units in Kenya, carrying the seeds of transformation, a mindset of possibilities, and full of expectations. Their journey, born from a simple request, evolved into a transformative encounter in Nairobi, a testament of hope, unity, and the boundless potential for peace where empathy, care, and love was experienced.
Uso wako uwe kwangu na
We all have a room to engage. Love Embraced has a room for you to make and enrich your contribution. To intentionally be the salt, to demonstrate warmth, care, and light, and extend love in action. Just as this journey demonstrates.
If you approach them with love, because for all those years, Patrick, they have been approached the hard way. So that is the only language they know. Our bishop told us ati ile inawamaliza ni kuona watu ambao wana approach like human beings. Ati hawajui kurespond. Hawajajua hiyo strategy ya kurespond juu kwa miaka mingi wamekuwa wakikanyagwa.
A journey that began with a heartfelt plea for change, a journey that has now sparked hope and a vision for a peaceful tomorrow.
Kuna tumaini. Kuna tumaini. Jemo, there is hope. Mom, there is hope. Kuna tumaini ndani yake Yesu Kristo, ambaye ndiye mwanga wa dunia, mwanga unaong'aa katika mioyo ya wote wanaompokea. Na kwa vijana wenzangu ambao mmefika mahali hapa, asanteni sana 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 kwa kubali mwito huu wa kufika mahali hapa.
This journey continues as these herders carry the spirit of transformation back to their communities.
Na vile tumeshikana na nyinyi makanisa, tufahamie, tufahamie. That is the only thing ambayo itatufungua. I'm telling you. Neno la Mungu. Because neno la Mungu linakuja na hizo socio-economic development. Nashukuru pia serikali wakati huu mara ya kwanza wamekuja kutuelewa, kumbe hii watu waliwachwa msituni, hawaelewani na watu. Ndio unaona program iko huko, hata wanashangaa, army iko juu ya na renovate school, anapiga msumari, anasema, "Ala, na hii mtu namna gani?" Unaona? That is now paradigm shift ya mafikira. Nashukuru vile mmelete hawa waende waone vile wengine, vile mtu anauliza, "Hii nyumba ilijengwa na nani?" A very awful thing. Ndio akasema, "Na ya Mungu iko nzuri namna gani?" You see those questions, that man must be very intelligent.
Kindly join as we together impact one more, two more, 10 more. We request that you allow us to do good together. Working with the youth in the North Rift region in the conflict belts of Kerio Valley, Turkwel Belt, Suguta Valley Belt, Kapedo, Kainuk, Baragoi, Mukutani and Arabal, who have been directly engaged in violence, often referred to as Morans or young herders, or most commonly, bandits. We now have a rare opportunity to hold their hands up, build their capacity, impact their worldview, and have them champion efforts towards lasting peace among their communities.
Parklands Baptist, we thank you, we appreciate you. May God bless you. We value the work that you have done. This is a unique. Mi natoka AIC, nakusanya watu kama hawa saa zingine inakuwa ngumu, lakini thank you. This is a unique ministry. So may God bless you.
As the sun set on this momentous day, heartfelt blessings were imparted, cherished memories captured. Their journey, which may have begun with major doubts and mistrust in the pastoral embrace of the North Rift, rewired in Nairobi, where these herders discovered a world of possibilities where peace abounds. It was a transformative encounter with faith, unity, and the promise of a brighter tomorrow. The herders departed with renewed hope, carrying the warmth and fellowship of Love Embraced initiative while embarking on a mind transformation journey. Their journey, filled with simplicity and sophistication in equal measure, yet evolving into a transformative encounter with God, love, and light, a testament to hope, unity, promise of a brighter tomorrow, and the boundless potential for together silencing the guns and unlocking the region towards more opportunities, investments, and lasting peace.